Mungu awabariki sana.
Asante sana, asante sana wapendwa waimbaji, wanatueleza vizuri watu kama hatutatubu makosa yetu, mbingu hizi ujue kwamba zitakunjwa kama ukurasa wakati Yesu anarudi, na itakuwa ni jambo zuri la kutazama, kwa sababu Mungu Ama Yesu anaporejesha ufalme wake, itakuwa ni katika hali ambayo
Bana, hii kitu inakwama sasa, sijui inakuaje.
itakuwa ni siku ambayo itakuwa ni ya fadhaa, sio siku ya kufurahia kwa wale ambao hawatakuwa wamemkubali Yesu. Itakuwa ni siku ambayo ni ya giza na utusitusi kama vile maandiko yanavyozungumza, na ni siku ambayo watu wengi watatafuta miamba ipate kuwafunika, watatafuta majabali yapate kuwa ni sehemu yao, lakini yote yatakuwa katika hali pia ya kuomboleza, kwa sababu siku ya Bwana itakuwa imefika. Wacha tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu sana kwa siku ya leo. Mtumishi Henry yuko wapi? Atusaidie katika hiki chombo vile kinavyofanya mambo fulani hapa. Mtumishi Henry yuko wapi? Ama mtumishi yoyote, tuzime zime hii, alafu tukitaka kuweka video. Maana leo
Kwa ile sauti hii ya sauti ya hii. Oh.
tunaweka video
Mzee.
Asante. Asante sana. Asante sana. Leo wapendwa, Mungu ni mwaminifu na ni Mungu ni wa kweli. Na leo tunataka kuweka ujumbe wa Yesu Kristo jinsi ulivyo, si kama vile wanadamu wanavyotaka. Hapana, tunaweka ujumbe wa Yesu Kristo jinsi ulivyo, kwa sababu hivyo ndivyo Mungu ametaka watu wake wapate kusikiliza. Kuna andiko mtumishi amenukuu, lakini nataka tulisome. Isaya 58 mstari wake ni wa kwanza. Barikiwa mtumishi. Isaya 58 mstari wake ni wa kwanza. Ujumbe wa Yesu Kristo unapelekwa vile Mungu anavyotaka, si kama vile mwanadamu anavyotaka. Hapana, maana ukienda vile mwanadamu anavyotaka, basi utahubiri vile mwanadamu anavyotaka, hautahubiri vile Kristo anataka. Hivyo basi utakuwa unatekwa mawazo na wanadamu, hautakubali kukubali ile kweli upate kuokolewa. Soma andiko mtumishi.
Piga kelele usiache,
Maandiko yanasema piga kelele usiache,
paza sauti yako kama tarumbeta,
na maandiko yanasema upaze sauti yako kama tarumbeta. Kwa sababu gani?
wahubiri watu wangu kosa lao,
Kwa hivyo utakalopaza sauti kama tarumbeta, utakapopiga kelele, utahubiria watu wa Mungu kosa lao. Alafu
nyumba ya Yakobo dhambi zao,
kwa hiyo maandiko yanasema tupige kelele, maandiko yanasema tunyamaze. Kupiga kelele ni kumaanisha nini? Tunaweka ujumbe vile Mungu ametaka, si kama vile mwanadamu ametaka. Maana ukiweka vile mwanadamu anataka, unajua mwanadamu atakuja kuambia ndio tuelewane na wewe ni si Mungu aliona kitambo. Isaya 30 mstari wa 19, ndio wanadamu uweze kuambilia vile anataka, itabidi waambie maneno laini, itabidi wadanganye, itabidi uzungumze vile wanavyotaka. Lakini ukiweka vile Mungu anavyotaka, mwanadamu wa kawaida, mwanadamu ambaye hataki kusikia kweli, atasema mmenitukana, mmeingilia dini yetu, mmeingilia manabii wetu, hamfundishi Yesu. Kwani Yesu anafundisha namna gani? Yesu anahubiriwa kivipi? Soma mtumishi.
kwa maana watu hao ni watu waasi,
Na usikilize mkaaji wa Naisula. Mungu alishaona watu zamani walio na dhana kama hiyo. Maandiko yanasema kwa sababu watu hawa ni watu waasi. Biblia inasema ni watu wameasi, ni watu wamemkosea Mungu. Anasema ni watu waasi.
watoto wasemao uongo,
Kumbe ni watoto ambao wanasema uongo.
watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana,
Sheria ya Bwana inapotajwa hawataki kuisikia. Soma.
wawaambiao waonaji, msione, na manabii, msitoe unabii wa mambo ya haki,
Wanaambia waonaje? Msione na manabii. Ujumbe wa malaika watatu hataki kusikia. Msituambie ujumbe wa maneno ya haki. Soma.
tuambieni maneno laini.
Kumbe hivyo ndio watu wanataka. Tuambieni maneno laini, utabarikiwa, utaendesha magari, utaleta makonteina kutoka China, yaani utajenga manyumba. Hiyo ndio ujumbe ambao watu wanataka kusikia. Hawataki kusikia ujumbe wa malaika wa kwanza, tumche Mungu na kumtukuza. Hawataki kusikia ujumbe wa malaika wa pili, Babeli imeanguka. Hawataki kusikia ujumbe wa malaika wa tatu, mtu yeyote akishiriki katika ibada sana ya mnyama na sanamu yake, hawataki kusikia hiyo. Soma mtumishi.
Hubirini maneno yadanganyayo,
Hubirini maneno yadanganyayo.
tokeni katika njia.
Angalia, atuhubirini maneno yadanganyayo. Kama gani? Yawe yawe, utakuwa pamoja nasi. Kama unapenda Yesu, ruka Kimasai. Kama unapenda Yesu, sema amen.
Kimasai.
Kama unapenda Yesu, piga magoti.
Amen.
Sema maneno ya uongo. Na hiyo si kazi ya Mungu. Mungu anataka watu wahubiriwe ukweli. Yeremia 1 mstari wa 9 na 10. Barikiwa mtumishi. Tukihubiri kama vile watu wanavyotaka, basi tutakuwa tunajidanganya wenyewe. Lakini tunapaswa kutii amri ya Mwenyezi Mungu na kwenda vile Mungu ametaka watu wake wasikie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na ndipo Bwana akaonyesha mkono wake, akanigusa kinywa changu.
Soma mtumishi. Ehe. Sawa.
Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Ndio. Sawa.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa
Ehe. Yeremia anaambiwa na Mungu, nimekuweka leo mtumishi wangu juu ya mataifa na juu ya falme.
na juu ya falme, ili kung'oa
Kumbe ujumbe wa Yeremia sio wa kubembeleza watu. Aya, sikiliza, ujumbe wa Yeremia ili kung'oa, yaani unang'oa ile yote ya uongo, ile yote ya uongo, hiyo yote unang'oa, alafu tena ubomoe yote ya uongo, tena uharibu yote ya uongo, na kabisa yote ya uongo.
na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Kumbe hiyo ndio ujumbe, ili kujenga ya kweli na kupanda ya kweli. Ndio sababu Mungu ametupatia nafasi ya kusikiliza ujumbe wa malaika watatu katika viwanja. Tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu unayetupenda sana, tuna wingi wa shukrani kwa sababu umekuwa pamoja nasi tangia siku ya jana. Jioni nyingine njema Bwana umekusudia watoto wako wakapata kusikia sauti yako, ujumbe unaokoa wakati historia ya dunia inapozidi kufungwa. Tunakualika katika viwanja hivi Mfalme, tunapozungumza yaliyo mapenzi yako Bwana, nitumie kama chombo tu, lakini neno lako lipate kusikika kwa nguvu katika maisha ya wengi. Jina lako litukuzwe tunapoanza, jina lako litukuzwe tunapoendelea, jina lako litukuzwe tutakapomaliza. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen.
Amen.
Tunaendelea na ujumbe ambao Mungu ametaka watu wake wasikie. Jana tumekuwa tukiangalia tabia za Babeli na tumeangalia, tuliona tabia ya kwanza ya Babeli, walikuwa na tabia ya kuabudu jua. Wababeli walileta ibada ya kuabudu jua, wakaanza kufanya ibada ya jua na ibada Ezekieli 8:16 walianza ibada ya jua na ikaendelea katika ulimwengu hata sasa tunapozungumza, ibada ya jua bado inafanyika na mamilioni ya watu. Hata kesho watu wako, hata leo, hata lini, ibada ya jua inazidi kutamalaki katika dunia. Watu wamekataa ibada ya Mungu ya kweli. Soma mtumishi. Hapo kwenye meza nataka mtumishi asome. Soma mtumishi.
Naam. Akanileta mpaka wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25
Alafu ndio walikuwepo watu kama 25.
wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki,
Alafu wamepatia kisogo hekalu la Bwana la kweli, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki.
nao
Nao Mungu anasema nao wanajiabudu jua.
waliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki.
Watu walikataa ibada ya Mungu, watu walikataa kusikia hekalu la Bwana, watu walikataa mambo ya Mungu katika hekalu lake, wakaelekeza nyuso zao upande wa mashariki, wakaanza kuabudu jua. Ezekieli mtumishi wa Mungu anapoonyesha, anaonyesha watu 25 peke yake. Kwanza anaonyesha watu 25, lakini sasa tunapozungumza, mpendwa mkaaji wa Naisula, je, una habari saa hii vile tunavyozungumza, vile tunavyotafakari tukiwa hapa, ni mabilioni ya watu wanaofanya ibada ya jua. Una habari hiyo? Ala, na hii kihubiriwa, unasikia mtu anasema mmekuja kutuingilia. Walikuwa wanataka tuingilie punda.
Ama ng'ombe.
Vitu vingine lazima ujiulize, maana kama ni punda ama zebra ningekaa huko kichakani nikahubiria huko. Lakini kwa nini tunahubiria wanadamu? Ni kwa sababu wamekataa sauti ya Bwana, wameelekeza kisogo, Wamekataa kusikia ibada ya Mungu, wanaabudu jua wakielekea upande mashariki. Mungu akiwa mbinguni anaghadhibika sana na wanadamu kwa sababu amekataa amri zake, kwa sababu amekataa ibada yake, kwa sababu amekataa kusikia mambo yake, wamegeukia ibada ya jua. Na usikose leo. Leo tunaweka video za hatari hatari hapa leo. Leo tunaweka video za hatari, yaani mambo vile yanayofanyika, vile watu wamemwacha Mungu, watu wameingia katika ibada ya jua, jambo ambalo linamkasirisha Mungu akiwa katika kiti chake cha enzi. Na ibada ya jua inalinganishwa na nini? 25 Wafalme wa Pili, mtumishi. Wafalme wa Pili 25 mstari wake wa 3. Sikiliza. Huo ndio ujumbe ambao Mungu anataka watu wasikie. Bwana Yesu asifiwe. Watu wasikie, Bwana asifiwe.
Amen.
Ala. Yaani imekuwa chungu mpaka hata amen imekuwa mtihani. Soma mtumishi.
Wafalme
Wafalme wa Pili 25 mstari wake wa 3. Ibada ya jua inalinganishwa na ibada gani? Na nitakuonyesha ndio ujue ibada ya jua duniani saa hii utafanya aje. Nitakuonyesha ndio.
inasema, Wafalme wa Pili 25 aya 5. Lakini jeshi la Wakaldayo limesema siku ya 5 ya mwezi wa 4
Aya 3 mtumishi. Mtumishi badilisha 23:5.
23:5. Naam, inasema
Iko tu hapo. Bwana ni mwema, anatukumbusha maandiko. Soma.
23:5 inasema hivi, akawaondosha wale makuhani walioabudu sanamu
Ndio. Akaondosha wale makuhani walioabudu sanamu. Kumbe katika ibada ya jua kuna masanamu. Wale makuhani walioabudu sanamu
ambao wafalme wa Yuda waliwaweka ili kufukiza uvumba katika mahali pa juu ndani ya miji ya Yuda katika kila mahali pande zote za Yerusalemu, na hao pia walifukizia uvumba Baali
Ndio. Sawa. Ndio. Sawa. Wale waliomfukizia uvumba Baali na jua na mwezi na sayari.
na jua na mwezi na sayari na jeshi lote la mbinguni.
Kwa hivyo ibada ya jua iko ni ibada ya jua inalinganishwa na ibada ya Baali. Kuna jua, kuna mwezi, kuna nyota, kuna sayari na jeshi lote la mbinguni. Ibada ya jua inalinganishwa na ibada ya Baali. Sasa leo hii hapa Naisula utafahamuje ibada ya jua? Ibada hii utaifahamu aje hapa Naisula? Biblia iko wazi tu. Wafalme wa Kwanza 18 mtumishi, mstari wa 25.
Na
Saa hii utajuaje ibada ya jua katika Naisula hii ambayo watu wanaishi? Utajuaje ibada ya jua?
inasema
Maana iko tu imejaa, lakini utajuaje? Soma
haya, Wafalme wa Kwanza 18 inasema, Eliya akawaambia manabii wa Baali,
mstari wa 25. Ndio Eliya mtumishi wa kweli wa Mungu akawaambia manabii wa Baali.
jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeze kwanza, kwa maana ninyi ndio wengi.
Kwa nini? Kwa nini? Kigezo cha kwanza cha kujua ibada ya jua duniani, manabii jua ako nao wengi. Ati amesema namna gani mtumishi?
Yeye anasema ati mjichagulie
Kigezo cha kwanza cha kujua ibada ya Baali, ibada ya Baali iko na manabii wengi na wanazidi kuzaliwa na wanazidi kutokea. Hata sasa hivi kuna mwenye anafikiria vile atadanganya watu kesho, awaambie yeye ni nabii. Ibada ya Baali, ibada ya jua iko na manabii wengi. Kigezo cha kwanza. Cha pili, soma.
mkaliitie jina la Mungu wenu,
Kigezo cha pili, wako na Mungu wao, sio Mungu wa mbinguni. Ibada ya jua, ibada ya Baali, wako na Mungu wao, sio Mungu wa mbinguni. Hata Waislamu, siku moja Muhammad alikabwa na hoja, akaambia Waislamu, akaambia wale watu ambao walikuwa wanafanya ibada, akawaambia lakum dinukum waliya dini, yaani nyinyi mko na dini yenu na mimi niko na dini yangu, siabudu mnachoabudu. Kwa hivyo ibada ya Baali, ibada ya jua, wako na Mungu wao, sio Mungu wa kweli, sio Mungu wa mbinguni. Ya tatu, soma.
wala msitie moto chini. Wakamtoa yule ng'ombe waliopewa, wakamtengeza, wakaliitia jina la Baali.
Sawa? Ndio. Wakaliitia jina la Bwana. Angalia, sikiliza. Bwana Yesu, tusalimiane. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Angalia hapa, ibada ya jua, ibada ya Baali, kigezo hiki tunachosoma saa hii ndio cha maana, ushike hiyo. Hii nyingine sahau. Lakini hii fungua medulla oblongata, ufungue folder mpya, uweke hiyo hapo. Ndio isipotee. Soma.
Wakaliitia jina la Baali
Ibada ya jua wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi.
tangu asubuhi hata adhuhuri,
Ati ibada ya jua wakafanya ibada yao tangia saa ngapi mtumishi?
tangu asubuhi hata adhuhuri,
Mpaka saa ngapi? Asubuhi kuanzia muda ya saa moja, saa moja hapo.
ndio
Adhuhuri ni kama saa 6:30, wanamaliza ibada, wanaenda nyumbani, wanaenda kuangalia Afro Cinema, wanaangalia DJ Afro, wanaangalia kitu gani sijui kile. Yaani vitu vya ajabu. Manchester United, mashetani wekundu, watu wanakuwa ni watu ambao wamechanganyikiwa. Ibada ya Baali, ibada ya jua inaanza asubuhi mpaka saa ngapi mtumishi?
mpaka adhuhuri, wakisema, E Baali, utusikie.
Alafu endelea. Ndio. Baali Baali tusikie.
Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu.
Hakukuwa na sauti, hata hakuna aliyejibu.
Nao
Sikiliza hapo. Na ndio
wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya, wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya.
ati wakafanya nini? Wapi? Hiyo inatosha. Yaani ukitaka kujua ibada ya jua, ibada ya Baali katika Naisula, unaangalia vigezo. Ya kwanza wako na manabii wengi. Ya pili wako na nini mtumishi?
Ya pili,
Wako na Mungu wao. Ya tatu,
wanaingia asubuhi mpaka adhuhuri, wanarukaruka juu ya madhabahu waliojifanyia
ya nne, wewe angalia tu, ukishagundua iko hivyo, panga vyombo vyako tayari kwa uhamisho.
kabisa.
Mungu hataki watu wake wakiwa pale. Ndio sababu anasema watu waondoke katika Babeli, kwa sababu imedanganya dunia, imeingiza watu katika ukora wa kiroho. Nimenyamaza ndio hiyo uingie vizuri. Babeli ikaleta ibada ingine gani? Tuliona siku ya jana ya kusherehekea tarehe 25 Disemba, sherehe ya kipagani ambayo Mungu akiwa mbinguni anakasirika nayo. Tulisoma tarehe 25 si ibada ya Mungu ama si birthday party ya Yesu, hapana. Kwa nini? Vitu vitatu Mungu ameficha kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Kitu cha kwanza Mungu ameficha kwa ajili ya utukufu wa jina lake ni siku ya kufa kwako na siku ya kufa kwangu. Hakuna mtu anajua, Mungu ndiye anajua. Cha pili, Mungu ameficha siku ya kurudi kwake, hakuna mtu anajua. Lakini Owuor juzi akadanganya watu wanajua. Video iko hapa tutawachezeshea. Owuor anasimama anaambia watu yeye anajua, hata Yesu hajui, ni Baba na Owuor. Angalia mkora wa kiroho. Na watu wameamini. Owuor jamaa wa rasta nne kwa ndevu. Anasema siku ya kuja kwa Yesu, hata Yesu hajui, ni Baba na yeye tu. Na kitu cha tatu Mungu ameficha kwa ajili ya utukufu wa jina lake, siku ambayo Yesu alizaliwa. Mungu alificha kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Na unajua huwezi kusherehekea birthday party yangu na sijakwambia ni gani. Sasa sikiliza, sikiliza vizuri. Jambo lingine ambalo linapatikana katika utawala huu ama ufalme wa Babeli, na tukaona huyu si Yesu. Maana kama ni Yesu unapaswa kujiuliza, kama ni Yesu, alama ya Illuminati kwa mkono wake inafanya nini? Tabia nyingine, Danieli 3:1 mtumishi. Tunaenda kama moto leo.
Naam,
Maana leo tunataka kuweka vitu si vya kawaida hapa. Unajua hatuwezi jua ya kesho, hatuwezi jua.
kweli kabisa
Lazima tuhubiri kama tutakuwa hapa kesho.
kabisa.
Kwa hiyo leo tunataka kuweka vitu. Ukiwa nyumbani toka uangalie vitu vya ajabu. Vitu ambavyo hutaisikia makanisani, tuende hata sasa hivi kesho zimejaa. Enda hata hapa juu, enda uingie huko ndani. Enda huko utasikia watu kuongea tu kwa malugha, piga saika baba baba, koka baba baba baba. Lakini ukweli hauambiwi. Soma mtumishi, Danieli 3:1.
Danieli 3:1.
Tabia ambayo ilikuwa ndani ya Babeli nyingine, soma.
Danieli 3:1 mwalimu, inasema Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6, akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli.
Barikiwa. Ndio. Ndio. Alafu sawa.
Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu wa maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuzindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Ndio. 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 Sawa.
Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu
Ndio. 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 Sawa. Na wakakusanyika ili wapate kuzindua sanamu ambayo Nebukadneza alisimamisha.
aliyoisimamisha.
Kumbuka hapa watu walioalikwa ni Watu wakubwa katika serikali, watu influential, sio mtu wa kawaida. Mula na hoi ni watu wakubwa. Makaunti commissioner walikuwepo, haijaanza juzi. Ma MCA walikuwepo, haijaanza juzi. Malaya walikuwepo, haijaanza juzi. Watu wakubwa katika serikali wakaitwa waenda kuhudhuria wakati mfalme anazindua sanamu yake, wakaitwa wakaenda wakasherekea, wakafanya vituko vyao, mfalme akazindua sanamu. Hapa kuko na mtu wa kawaida. Maandiko yanasema namna gani? Soma mtumishi.
Wakasimama mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Ndio
Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema,
mpiga mbiu sasa, baada ya wakuu kwenda kuzindua, mpiga mbiu akapita katika mitaa akasema kitu gani?
enyi watu wa kabila zote
Watu wa kabila zote, Waluhya, Wakisii, Wakamba, Wajaluo, Wamasai, Wakipsigisi, Wanandi, wote
na taifa
na taifa Kenya, Uganda, Tanzania, Djibouti, Estonia.
na lugha
Haja Estonia, mimi nimesikia jana, sijawahi sikia kama kuna nchi kama hiyo. Estonia, Afghanistan, wote mpaka China, mataifa wote, soma
na lugha, mumeamriwa hivi,
na lugha. Sikia, si ati mumebembelezwa,
mumeamriwa hivi,
hakuna tafadhali, mumeamriwa hivi.
wakati mtakapoisikia sauti ya panda
Hapo unajua hakuna tafadhali.
na vilimbi,
Biblia inasema wakati mumeamriwa, wakati mtasikia sauti ya nini?
ya panda na vilimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma,
Ya panda na kusikia vilimbi na kinubi na zeze, ndio na zomari na namna zote za ngoma.
lazima kuanguka
Si hakuna tafadhali, lazima kuanguka
na kuiabudu sanamu ya dhahabu
na kuabudu sanamu ya dhahabu.
mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Wakaambiwa wakati mnasikia aina zote za muziki, domo la Yesu, tena ni kama umepigwa radi, lingana ya Yesu, gani kile mtumishi
Pesa ya Yesu
chezea Yesu mpaka chini, sijui Christian hip hop, masikwete, yani vitu vya ukahaba, vitu vya ukafiri, vitu vyote.
mpaka chini Masipende
Biblia ikasema wakati mtasikia sauti ya panda na vinubi na filimbi na zeze na namna zote za ngoma, lazima kupiga magoti na kuabudu sanamu ambayo mfalme Nebukadneza alisimamisha. Angalia hata leo upate kuelewa jambo moja. Kumbe katika uimbaji unaweza ukasababishwa ukaabudu shetani katika uimbaji. Akimesema aje mtumishi?
ati katika uimbaji unaweza kuwa unashawishika kumfanyia shetani.
Katika uimbaji unaweza wapi yule mtumishi wa nini? Na hii kitu nataka kitu kingine niekelee hivi vitu hapa. Maana kuna vitu hapa mtumishi leo. Leo nafaa watu tuelewane vizuri.
Kabisa kabisa, kieleweke
Nimekueleza ya kesho hatujui bwana.
kabisa.
Samahani sana.
Ndio,
Ya kesho hatuijui.
leo ni leo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe katika uimbaji unaweza ukashawishiwa na ukaimba na ukaingia katika ibada ya nini? Ya sanamu.
Ibada ya jua, ibada ya sanamu, ibada ya Baali, kumtukuza shetani.
Asante sana mtumishi, barikiwa sana. Angalia hapa. Nebukadneza akasimamisha sanamu katika uwanda wa Dura na akasema hivi, wakati mtasikia sauti ya panda na filimbi na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuabudu, lazima mpige magoti na kuabudu sanamu ambayo imesimamishwa. Sikiliza Zaburi 68 mstari wake ni wa 12. Inasema namna gani mtumishi?
Zaburi 68 mstari wa 12
Mstari wa 12. Weka sauti hapo mtumishi. Zaburi 68 mstari wa 12. Yaani sikiliza na usikilize vizuri. Kumbe katika uimbaji mwanadamu unaweza ukashawishika na ukaabudu shetani, ukaabudu masanamu, vitu ambavyo Mungu hataki katika uimbaji. Teremsha kidogo, volume kidogo hapo kidogo.
inasema Bwana analitoa neno lake.
Sawa mtumishi? Mtumishi unasema wapi?
Zaburi 68:11.
Zaburi 69:12 mtumishi.
Asante.
Angalia.
Inasema waketio langoni ulisema,
Subiri mtumishi. Maandiko yanasema waketio langoni hulisema,
na Nyimbo za walevi hunidhihaki.
Na nyimbo za walevi. Angalia huu wimbo, watu wanasema wanamwimbia Kristo. Hapa ni kanisani, si kwa baa, lakini sikiza aina ya wimbo ambao inachezwa hapa. Hapa ni kanisani. Ala. Ala. Ala, angalia, hii ni kanisani. Lakini watu wameingizwa katika ibada za kishetani. Angalia. Huyu ni pastor, huyu ni pastor. Na huyu ni bishop, mwanzilishi wa kanisa. Mama kanisa ndio huyu. Ala, angalia pastor, angalia pastor. Ala, angalia. Huyu ni pastor, bishop huyu. Maandiko akasema nyimbo za walevi. Angalia pastor, siende tu kwa club. Angalia huyu, ala. Kuja usikilize bwana, wacha kukaa mbali bwana. Pita hapo usikilize mambo bwana. Angalia. Hii ni kanisa hii. Hii ni kanisa. Angalia hii ni vitu gani? Hapo ni kanisani. Angalia pasta. Huyu ni pasta. Angalia mlevi, angalia mlevi. Angalia. Huyu ni mlevi. Mtumishi, rudia, rudia tena.
Inasema waketia langoni unisema,
Mungu anasema waketia langoni ulisema.
na nyimbo za walevi hunidhihaki.
Kumbe watu wanamdhihaki Mungu katika uimbaji wao. Watu wanamdhihaki Mungu katika uimbaji wao. Akichezea Yesu. Pasta ndio huyo, bishop yuko hapo, mlevi mwingine yuko hapo. Yako sawa, anasema ako sawa. Inahuzunisha sana. Wapendwa, inahuzunisha sana. Kwa sababu gani? Hebu soma 47:7 kitabu cha Zaburi mtumishi.
47:7.
Kumbe watu wanakuja kuangalia kwa sababu gani?
Zaburi
Angalia hii. Hii wanasema ni gospel. Hii ni gospel. Watu kama hao washindwe katika jina la Yesu.
Zaburi 47:7.
Ati ni gospel artist. Ala? Ati huyu ni gospel artist. Gospel artist gani? Huyu ni mtu wa kilabu, wa bar. Gospel artist, angalia kitu kama hii. Alafu hata tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Angalia wimbo, alafu niambie kwa akili zako unaona kama huyu mtu ameokoka ama ni mtu wa namna gani? Angalia. Angalia.
Bwana kikitatu
Kwanza Biblia yenyewe imekataa mwanaume kuwa na nywele ndefu, imekataa. Biblia imekataa. Angalia huyu jicho. Ala?
Cheza ni kama umepigwa radi. Cheza ni kama umepigwa radi.
Swali. Mtumishi.
Naam.
Radi ikikupiga utacheza aje?
Hatari sana.
Walevi. Mungu amesema ni walevi, wanamjiaje?
Nyimbo za walevi.
Unaona watu wanafurahia. Sasa ni kama umepigwa radi. Sasa radi ikikupiga utafanya aje? Utacheza aje? Ikiwa stima peke yake hapa ikikugwara peke yake, mtu anaruka hataki kushika hiyo mawaya tena. Itakuwa ni radi.
Na mwalimu si anaruka, inarusha.
Cheza ni kama umepigwa radi. Cheza ni kama umepigwa radi. Neno la Baba ni kama neno la Baba ni kama usicheze na neno, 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 ni kama basi.
Ala? Angalia.
Siku moja huko mbinguni,
Aje, ngoja, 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 ngoja kwanza wewe ngoja mambo yako.
siku moja huko
Siku moja wapi?
na neno ni kama siku moja.
Angalia. Hii ni gospel. Hii ni gospel. Lakini angalia alama ambayo ameweka kwa mkono, alama ya Illuminati ya Freemason. Lakini watu wetu wametekwa, wanasema wako sawa, yaani wako tu kabisa. Tunaona raha moyoni, tuko pamoja na Yesu, yaani sisi tuko sawa. Angalia, wewe hujui kwamba umepelekwa katika uabudu wa shetani kwa kuangalia na macho. Angalia, anakuambia siku moja uko mbinguni, na vitu ambavyo wanafanya ni vitu vya ajabu. Hii wimbo wacha tutoke hapo, maana Mungu anasema, mtumishi unasoma wapi?
Ninasema Zaburi 47:7
Zaburi 47.
inasema, maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote, imbeni kwa akili.
Ndio maandiko anasema, maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote, Basi imbeni kwa akili. Angalia, lakini watu hawataki kusikia.
Nichukie mimi lazima niwaambie, unajita legendary bonge la toes usiku pende vya bure bure, kwani wengine hakuna. Usipende vya bure bure, jitu utapata. Pende vya bure
Huyu anaitwa Nei wa Mitego. Angalia vile anakupeleka kwa ibada ya shetani bila kujua. Wewe mzazi usipolea mtoto wako, anakuambia yeye ndiye atakulelea mtoto wako. Angalia,
bure wanatapakatwa, pende vya bure bure, jitu utapata. Pende vya bure bure, wanatapakatwa. Mchana bonge la dem, usiku ndo kahaba. Mchana kila uchaguzi ni mchungaji ndo tajiri, utanikufunze mimi ni ndo rafiki. Kama hujafunzwa na wazazi, acha nikufunze mimi ni ndo rafiki wa Lucifer. Kama hujafunzwa na wazazi, acha nikufunze mimi ni ndo rafiki wa Lucifer. Kama hujafunzwa na wazazi, acha nikufunze mimi ni ndo rafiki wa Lucifer. Kama hujafunzwa na wazazi, acha nikufunze.
kama hujafunzwa na wazazi, watanifanya nini?
Nikufunzie.
Kwa sababu gani? Ati yeye ndiye rafiki wa nani? Na unataka watoto wako wasikize vitu kama hivi. Ati gospel, ati kama hujafunzwa na tunaona kama hii. Tunaona huyu anafunzwa na wazazi, anafunzwa na Lucifer. Ala, sikiliza.
Wazazi, acha nikufunze mimi ni ndo rafiki wa Lucifer. Pendeleza nini bongo flava sio ya pendeleza nini bongo flava, nikufunze mimi ni ndo. Kama hujafunzwa na wazazi, acha nikufunze mimi ni ndo.
Wacha nikufunze mimi ndiyo rafiki wa Lucifer. Na anakupatia saluti kabisa. Hii ndio saluti. Wacha nikufunze mimi ndiyo rafiki wa Lucifer. Maana hata anajua Lucifer ndio mwimbaji mkubwa. Anajua yule alikuwa aliumbiwa uimbaji ndani yake, na amekuja kudanganya watu. Kumbe katika uimbaji utamtukuza Lucifer na ukose kumtukuza Mungu wa mbinguni. Sasa wewe nikuulize, tusalimiane tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nataka tuulizane, kama hatutafundisha mambo kama haya, unafikiria nani atakuja kufundisha? Unafikiria nini? Ala, kwamba huyu mhubiri amekuja kufikiria, huyu mhubiri ahubiri Kristo, amekuja kutuhubiria. Angalia vitu kama hivi, na ndio vimejaa katika manyumba ya Wakristo. Wanasema sisi tunasikia ibada ya kweli, tunasikia ujumbe wa kweli, sisi ni Wakristo, tumeokoka, Yesu ni Bwana, tumeokoka, Yesu ni Bwana, tunatembea naye, tunakula naye, tunalala naye, tunaoga naye, tunatembea na Kristo, sisi tumeokoka. Lakini katika majumba watu wamemkosea Mungu. Sikiliza, mtumishi, unasoma wapi?
Au mwalimu hujalipa andiko.
Unapaswa kumtukuza Mungu kivipi? Mkristo unapomtukuza Mungu,
Inasema hivi Zaburi ya 47
soma andiko lake la 7.
inasema, maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Ndio. Maandiko anasema Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Imbeni, imbeni kwa akili.
Imbeni, ndio unaimba kwa akili wimbo ambao utaweza kumjenga mtu kiroho. Mchungaji
Mpenzi ukuita uje
Yaani ukisikia huo wimbo kwanza unakuhubiria mchungaji mpenzi anakuita uje katika zizi lake panapo salama.
katika zizi lake panapo salama.
Hiyo ndio nyimbo ambazo Mungu anataka watu wamtukuze nazo. Soma 5:19 kitabu cha Waefeso.
5:19 Waefeso.
Watu wamtukuze Mungu katika uimbaji wao, lakini watu shetani amewachukua, shetani amewateka. Wanasema wanaimba gospel ya Yesu, gari niko chini ya mwamba, mwamba
Nuru yangu
Yesu Kristo, niko chini ya mwamba.
niko chini ya mamba.
Ala, nyimbo za ajabu. Nisikia ingine ikiimbwa mtumishi, nikashangaa wimbo nayo imetokea wapi? Imetokea kona gani? Shetani amepata pancha, shetani amepata pancha, shetani amepata pancha, shetani amepata pancha.
Shetani amepata panja, shetani amepata panja, amepata panja.
Sasa si nilishinda ni pikipiki au ni nini? Shetani amepata pancha, aje? Ala? Kama napenda Yesu sema Amen.
Amen.
Kama unapenda Yesu ruka kidogo.
Kidogo.
Kama unapenda Yesu piga makofi. Kama unapenda Yesu sema ye ye ye.
Ye ye ye.
Aya ya ya.
Ya ya ya.
Aya. Yesu ni DJ kanisani.
Ya.
Na unasema kuna Yesu yuko pale.
Ati leo tulifanya huduma kali.
Leo tulikuwa na gospel artist wakali wamekuja kuimba hapo. Akina Bahati, watu walipotea akili. Akina Mateke, Yesu amepiga shetani mateke. Sijui ni taekwondo ama ni ya nini sijui.
Akinia mbarambamba
Ule ni mchawi wa usiku. Ukamwambia Kasina amesema. Na asipotubu anaingia jehanamu.
anaingia jehanamu.
Hakuna mtu ako na akili timamu na anaimba nyimbo za Kristo, anasema anamtukuza Mungu. Yaani wakati wanafanya shooting yake ya video, wa kamera anaweka kabisa na stand kama hii. Uko tayari? 1 2 start. Akiangalia kwa kamera amepotea. Anamtafuta miti juu, ameparaga sehemu kama hii, miguu iko chini kama popo. Yaani mtu huyu mtu anataka.
Anapanda ng'ombe.
Soma mtumishi 5:19.
Inasema
Kumbe katika uimbaji utaweza kumtukuza shetani. Katika uimbaji lazima ukuwe makini sana katika uimbaji.
Waefeso 5:19 inasema maandiko ya Mungu, pumzi ya Mwenyezi Mungu, mkisemezana kwa zaburi na tenzi
19. Barikiwa. Ndio. Maandiko anasema msemezane kwa zaburi na tenzi, tena kwa nyimbo za rohoni, huku ndio.
na nyimbo za rohoni, huku huku mkiimba na kushangilia Bwana mioyoni mwenu,
Wapi? Kwa hivyo tunapaswa kumshangilia Mungu wapi?
mioyoni mwenu, si kwa mwili.
Katika mioyo yetu. Katika mioyo yetu, sio kuimba tu kwa sababu kuimba kuko. Mimi na burudika burudika Mwokozi.
Kurubuka.
Nena yetu na nini nini, ni uchawi unafanya. Hakuna wimbo iko hapo. Hakuna. Huyo kusema mtumishi. Sasa tunaburudika.
Hakuna
Ama sasa tunalia na kuomboleza kwa sababu ya machafuko ya duniani.
kabisa kuomboleza, hakuna
Sasa tuko na muda wa kuburudika kwa Yesu. Sasa huyu ameimba kuburudika na yule aliimba Yesu akuita akuokoe. Niwe ga. Sudu ni kitu moja tu.
kabisa.
Kitu moja. Usiseme kuna mhubiri alisema, sema Kasina ndiye alisema. Sijui mnanisikia? Bwana asifiwe.
Amen, amen kabisa.
Bwana asifiwe. Sema Kasina ndiye amesema. Mtumishi, tumtukuze Mungu na kumshangilia ndani ya mioyo yetu, si kwa miili.
Naam kabisa.
Uimbaji ndio sababu Mungu akajua, na akajua kuna watu watakuja kusingizia uimbaji, wakisingizia Daudi, wakasema hata Daudi alichezea Mungu nguo zikatoka. Sasa tujiulize swali, maana atakuwa anasubiri andiko mwenye ako nalo. Tuchukue sasa, tukubali mtumishi, tuassume kwamba Daudi alicheza nguo zikavaa nini akiwa kanisani, si ndio?
Naam, zikararuka. Ndio,
Wewe leo uingie kanisani uchezee Mungu, koti itoke bila wewe kujua.
ndio,
Uendelee kucheza na mke wako hapo hapo na watoto. Anasema hii, angalia Daudi vile amechezea Yesu.
na leo imetoka.
Uendelee, tai itoke ianguke chini.
Ndio, ndio,
Uendelee kucheza, shati itoke, hujui, iendelee, mshipi utoke. Uendelee kucheza sana, maana roho imeingia sana. Longi ianguke ubaki na nguo 001. Utarudi kanisani next Sunday.
Mwalimu,
Lazima tuulizane maswali na kujijibu. Lazima.
na mwalimu, na kule nyumbani itakuwaje ukifika huko?
Yeah. Ala, ati dalili kwaje na kanisani? Unajua roho ilichukua sana mpaka nguo zikatoka. Ala, dadi. Na sasa hivi msichana wako anakuuliza ako class 8 na anaona dadi umebaki na 001. Ah! Ala. Na utaendelea tu. Ala. Shinda katika jina la Yesu, barikiwa mtumishi.
Naam.
Lazima tuulizane vitu vingine tu. Angalia. Mungu alijua kuna watu watakuja kusingizia. Na ndio akawaambia mapema. Nisomee 6:5 kitabu cha Amosi.
6:5 Amosi.
Katika uimbaji, unajua kuna siku moja bwana mmoja wa Rastafarian alikufa. Ni kisa cha kweli kilitokea sijui sehemu za Ujaluoni kule. Jamaa alikuwa wa Rastafarian. Na unajua Rastafarian ni watu wa ajabu sana. Wale watu wanasema wanamtumainia Mungu ni watu wazuri lakini wachafu. Hawaogi, bangi ndio hiyo, hawasugui meno.
Ndio kabisa.
Yaani ni mtu ako hivyo, anapenda kutembea tu na manywele zimeanguka hivi. Sasa mmoja wao alikufa, wakapeleka nyumbani kuzika.
Na wale kule ujaluoni wakasema hapana, huyo alikuwa mtu wetu wa Legio Maria. Kwa hivyo lazima Legio Maria wazike, nyinyi mtachukulia baadaye. Legio Maria akafanya vituko vyao, Mikaeli, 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 oh Nyaminwa, Mikaeli, Mikaeli, wakazika. Walipomaliza kuzika usiku, mitungi ikaletwa. Wacha hii inapiga kelele hapo inakoa. Mitungi yenyewe ya disco ikaletwe. DJ nywele imeanguka hapa kando hapa, kwa sababu ni kubwa, imeanguka hapa. Sasa pale ni kuimba, wakaanza wanaangalia mtu wao, wanaangalia mtu wao vile amekufa, mtu wao amezikwa. Sasa lazima mpatie a decent send off na nyimbo za reggae. Wakaanza kucheza kuanzia saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, yaani pale ni reggae tu, ni reggae, ni reggae, ni reggae, ni reggae. Ikifika saa 9 usiku wimbo ukapanda juu, Buffalo Soldier,
Valolo soja, valolo soja, valolo soja,
Buffalo Soldier, heya heya, Buffalo Soldier. Lakini brother ya huyu mtu alikuwa amekufa, akasimama mahali DJ alikuwa, akaangalia, akaona huu mtaa, hawa watu mbona wamekuwa wengi zaidi hivi? Hawa watu ni kina nani? Akaambia huyu mmoja, wacha niende niangalie ni kina nani. Akatoka pale na beat, Buffalo Soldier, kinyuma nyuma, anaenda kuangalia. Akifika anaona yenyewe hawa watu kwa hii kijiji sijawahi waona hawa watu wako hapa. Sijawahi waona hawa. Na wako pale, yo, manywele iko hivi. Heya. Anaona marasta wengi hajawahi waona kwa hiyo kijiji. Akaendelea, lakini akiendelea hivi, yeye anasikia pale chini hao watu wamevaa viatu vya ajabu. Akaangalia yenyewe ni mtu lakini sijawahi muona. Akiteremka, akifika chini anakuta ni mtu juu, lakini chini ako na miguu ya ng'ombe. Buffalo Soldier, Buffalo Soldier, miguu ya ng'ombe.
soja.
Akatoka hapo. Akaenda mpaka kwa DJ. DJ anamuuliza umeona nini? Akamwambia hebu enda hata wewe ujiangalilie. Akienda, yani ni watu lakini chini ni ng'ombe. Yani uimbaje? Watu wanastahili kumwimbia Mungu tena kwa heshima yake ya juu. Soma mtumishi.
Amosi 6 aya ya 5.
5 inasema,
Ninyi mnaoimba nyimbo za upuzi
maana Mungu alijua watu watakuja kusingizia Daudi, akasema nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi
pamoja na sauti ya vinanda na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi.
pamoja na sauti ya vinanda kama nani? Kumbe Mungu alijua watu watakuja kusema hata Daudi alifanya, hata Daudi alicheza nguo zikatoka kanisani, watakuja kusikizia. Mungu akasema toka na hivi vitu zako, bana kutaka kusikia hivi vitu, ondoa hivi vitu. Uimbaji, mpiga biu akasema na akaambia watu, mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na zozao na vyote na gitaa, lazima msujudie sanamu ambayo mfalme aliweka. Na usikilize mkaaji wa Naisula leo hii, kipindi chetu kuna sanamu inakuja. Nisomee 13 15 kitabu cha wa nini Ufunuo, kitabu cha Ufunuo.
13:15 Ufunuo.
Kipindi chetu kuna sanamu inakuja kuwekwa.
Inasema ngoja nifike.
Inasema nini?
Inasema Biblia Takatifu, kitabu cha Ufunuo.
Hapa kuna vijana hawa Mishaeli, Anania na Azaria walikataa kuabudu sanamu, walikataa.
Kitabu kisichokuwa na shaka, Biblia Takatifu, neno la kuaminika.
Ndio inasema nini? Barikiwa.
Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama
Oh, kwa hivyo pole pole mtumishi. Kwa hivyo zama zetu kuna sanamu itakuwepo, lakini sanamu yetu haitakuwa kama hii. Maandiko yanasema akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama ifanye nini?
inene,
Hata ile sanamu ya mnyama inene.
na kuwafanya hao wote waisujudu sanamu ya mnyama,
Ndio. Wasio kabisa,
wasioisujudu sanamu ya mnyama
wote wasiosujudu sanamu ya mnyama.
wauawe.
Kwa hivyo kipindi chetu kuna sanamu itawekwa, na yeyote atakayekataa kusujudia sanamu ya mnyama, maandiko yanasema atauawa, kama vile vijana hawa waliambiwa kama yeyote atakubali kusujudia sanamu ya Nebukadneza watauawa, watatupwa katika tanuru la moto. Lakini vijana hawa walipofika kwa mfalme wakasema namna gani? Danieli 3 mtumishi mstari wa 14.
Danieli 3 mstari wa 14.
Maana habari ilifika mpaka kwa mfalme, kuna vijana wamekataa kusujudia sanamu ambayo imeweka. Vijana hawa wako pale, ikabidi waletwe kwa mfalme. Walipoletwa kwa mfalme, nini kiliendelea? Soma.
Inasema Danieli 3:14 inasema hivi.
14. Ndio.
Na Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hapa hamukutii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha?
Ndio. Sawa. Je. Ndio.
Basi sasa kama mkiwa tayari wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vyema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo
Basi. Ndio. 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 Sawa. Bali ndio akawaambia, msipoisujudia mtatupwa saa ile ile.
katika tanuru iwakayo moto.
Endelea.
Naye
Angalia, angalia, sikiliza, angalia. Nebukadneza akajiuliza akasema, naye
ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi
ndio ni nani yule Mungu atakayeokoa ninyi?
na mikono yangu?
Anadhiaki mpaka Mungu wa watu wa Mungu. Anadhiaki ati ni Mungu gani atawaokoa ninyi? Hata kipindi chetu kuna sanamu ya mnyama inawekwa. Sikiliza, ni nani atawaokoa? Lazima uchukue. Lazima uchukue. Mnanishika lakini mnavuta hiyo ama mnataka nipasue barika kabisa?
Ndio
Lazima udungwe. Lazima udungwe. Nani atakuokoa? Hata huyo Mungu hata siliona gazeti la Standard juzi limeviati mpaka Yesu Kristo. Gazeti la juzi ati wanasema kama Yesu angelikuwa na nikatuni nilisahau kuweka hapa, nitaiweka tuonyesha kesho. Lakini iko kwa simu hapa. Ati kama Yesu angelikuwa leo, hata yeye angeenda adungwe na aseme give unto scientists what belongs to science. Angalia makufuru.
hatari, hatari kubwa mtumishi
Gazeti la Thursday la Standard
wa Kenya
likakufuru. Na hawakuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, hawakupiga magoti kuomba msamaha, na hawakutaka kugairi kwa yale ambayo wamefanya. Wakadhihaki Mungu peupe mbele ya watu, wakadhihaki jina la Yesu peupe, watu wakiangalia, media zote zikiangalia, na hakuna mtu aliyeongea. Kwa hiyo hakuna yuko tena. Ukiangalia Yesu amechorwa pale ni wa balaa sana. Tutaiweka kesho hapa, na tukimaliza ukitaka iko hapa, tutakupatia hiyo nili screenshot. Watu walifuatilia gazeti ya juzi mliona. Tena ni katuni. Hata afadhali ingekuwa picha mtumishi.
kabisa,
Tena katuni, vibonzo. Yaani unalinganisha Yesu na Tom and Jerry. Tushinde katika jina la Yesu. Ala?
ushinde kabisa.
Akitena ameweka hapo,
Patia sayansi haki
patia saizi kile kinao na yeye yuko hapo anadungwa. Kipindi chetu. Ni nani Mungu yule atakayewaokoa?
na imeanza,
Wewe kataa kuchukua. Mungu gani atakuokoa?
tutakukujia
Korona itakumaliza. Na angalia, hata ukipata chanjo, korona itakushika tu. Ukipata chanjo moja na ya pili, bado utavaa barakoa.
na ndio itakuwa mbaya sana.
Ukipata hiyo kitu, ukifungwa, bado unaweza ukapatwa. Sasa kwa nini ulazimishwe? Wacha nifikie hapo mtumishi kwa leo.
Kuja hapo
Wacha tusipasue barika sana. Lakini next week usikose kuja. Ile vitu utasikia hapa.
vitu vya ajabu, tutafunua ujanja wa corona.
Hujawahi sikia. Vitu viko kwa Biblia, utashangaa.
Ndio
Hii vitu utashangaa wapendwa. Si mambo ya kwenda kurukaruka hapa, chezea Yesu, chezea, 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 chezea. Wewe hapo ni mwema.
kujia
Unatoka unaenda nyumbani. Hapana, hiyo utaona hapa. Na ndio tukakwambia ukija mkutano usikuwe na wasiwasi wowote. Ati leo nitaenda kutoa sadaka, tulijipanga. Wewe unadhani tuhubiri hapa alafu tukwambie sasa bariki huduma, nani atatoa?
hakuna.
Kuna mtu atatoa. Nebukadneza akawaambia hawa, msiposujudu nitawatupa katika tanuru la moto. Nani Mungu yupi atakuja kuwaokoa? Sikiliza waaminifu wa Mungu vile alivyomjibu Nebukadneza. Endelea mtumishi.
Inaendelea ikisema,
Ndio.
mwalimu wote nirudie. Basi sasa kama mkiwa tayari wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vyema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo Katika tanuru ya moto.
Ndio. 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 Msiposujudia. Alafu
Naye kunaye Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mkono yangu. Basi Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme,
Waaminifu wakajibu mbele ya mfalme wakamwambia nini?
Ee Nebukadneza,
Hawakumwita mfalme, walimwambia kwa jina, wewe Nebukadneza.
hamna haja ya kukujibu katika neno hili.
Hakuna haja ya kuanza mjadala kwa sababu ya neno hili, tudungwe ama tusidungwe, tupokee ama tusipokee.
Kama ni hivyo,
Kama ni hivyo, ndio
kama ni hivyo, kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye
ndio ndio ndio, sawa naye, ndio
atatuokoa na mkono wako, ee mfalme.
sawa, ndio.
Bali kama si hivyo,
Yaani sikiliza vile waaminifu wa Mungu wanajibu hata katika kipindi chetu tunachoishi. Kama ni hivyo, sisi hatutakubali, hatutakubali kudungwa, hatutakubali, na Mungu yetu ambaye tunamwabudu atatuokoa, na hata kama hatatuokoa,
ujue mfalme,
wakamwambia Nebukadneza, hata kama hatatuokoa ujue kitu kimoja, ndio
ujue mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
ndio, wala Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe!
Amen.
Bwana asifiwe!
Amen.
Watumishi wa Mungu kipindi cha mwisho, Hanania, Mishaeli na Azaria wanawakilisha watu ambao watakaosimamisha ujumbe wa malaika watatu kipindi tunachoishi, kipindi cha mwisho.
Amen.
Wacha kuambia watu kila wakati I will go na uendi, uko tu pale pale. Opilia watu wapate kujua, si kuanza kuambia unajua mimi ndio kiongozi wenu na nimeona mdungwe hiki kiko sawa. Nani unaambia nani?
Nawatangaza bure na watumainia maneno ya uongo.
Unajua kuna watu wanajifanya hawajaiona hiyo video.
Ni kweli?
Tutaiweka hapa. Ilikuwa kwa media.
Ndio.
Tutaiweka hapa.
Hapa hapa tu.
Mungu akitujalia tutaiweka hapa.
Hapa hapa tu.
Mimi ndio kiongozi wenu. Tasiwakia watu wote wa Adventista wa Sabato katika Kenya nzima. Naona hiyo kitu kizuri. Nani?
Alisimamia nani? Mwalimu, mimi siko hapo.
Ai, mtumishi mimi siko.
Sijui kama mimi siko kabisa.
Ala?
Na sijamtuma.
Watumishi. Ama tulikaa wapi tukamtuma? Bodi gani ilikaa? Mimi siko wapi? Mimi sijui tutazungumza lugha gani sijui.
Ila leo analeta.
Sijui. Mungu atujalie neema sana.
Amen.
Hanania, Mishaeli na Azaria wanasimamia watumishi wa Mungu kipindi cha mwisho watakao kuwa wakipeperusha ujumbe wa malaika watatu bila uoga. Ujumbe tunaohubiri sio wa watu waoga. Ukiwa muoga tafadhali kesho usikuje. Wewe chukua maji kunywa ukiwa nyumbani kwako. Ukiwa muoga. Lakini kama wewe ni shujaa, unasema niko na Kristo. Bwana, tunatangaza ujumbe wa Mwenyezi Mungu popote pale.
Mtangaza huru, tutamtangaza kukiwa gerezani.
Na wakamwambia hatuwezi tukasujudia sanamu uliyoiweka. Mfalme akaghadhibika na akawaweka ndani ya moto. Sasa kitu kikafanyika. Wakati wanaingizwa ndani ya moto, Yesu amekuja kuokoa mtumishi.
Naam.
Yesu amekuja kuokoa wakiwa ndani ya tanuru ya moto.
Naam.
Nebukadneza akasema, tulitupa watu watatu katika moto, lakini mbona nimeona watu wanne na huyu mwingine wanne anaonekana kama mwana wa Mungu. Ikakuwa ni ajabu hata katika Babeli nzima, kama kitu cha ajabu kimetokea. Vijana walitembea bila madhara, hawakuungua, hata moshi hawakutoka nao, walikuwa pale. Mwishowe Nebukadneza akatangaza akasema, Mungu yule ambaye anaabudiwa na Shadraka, Meshaki na Abednego ndiye atakayeabudiwa katika ulimwengu mzima. Ikapitishwa rasmi. Swali ni moja, swali ni moja, ni kitu gani kilikuwa special kwa vijana hawa mpaka Mungu akaja kuokoa katika tanuru la moto? Hawakuungua, hawakupata madhara, yaani walikuwa safe katika tanuru la moto. Siri ilikuwa ni gani? Kutoka 20 mstari wake ni 4.
Kutoka 20, Kutoka 20 mstari wa 4.
Mstari wake ni 4. Siri ilikuwa wapi? Kutoka 20 mstari wa 4, soma.
Inasema, Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako.
Mungu akamwambia Musa. Kutoka 20 mstari wa 4 mtumishi.
Kutoka samahani mwalimu.
Kutoka 20 mstari wa 4.
Samahani mwalimu.
Siri ilikuwa wapi?
Kutoka 20 mstari wa 4.
Ambayo hata wewe Tambua leo hii
Inasema
Mungu atakuokoa katika mambo yote. Ukitambua hiyo siri ambayo ilikuwa kwa Shadrach, Meshach na Abednego, Mungu anaweza kukupitisha katika mambo mazito. Mungu anaweza kukuongoza katika hali zote ambazo unaona zimekulemea. Mungu atakupitisha hapo. Soma mtumishi.
usijifanyie sanamu ya kuchonga
Vijana hawa walijielewa amri ya pili ya Mungu. Huyu Mungu aliwakataza wasijifanyie sanamu ya kuchonga.
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Ndio. Sawa. Kwa nini?
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Hey. Ehe. Ndio. Hey. Ehe. Hey. Ehe. Alafu nani?
Nami na warehemu maelfu na elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Ndio. Hey. Na Mungu akamwambia Musa katika amri ya pili, mtu asijifanyie sanamu ya kuchonga ya mfano wa chochote kilicho juu mbinguni wala duniani wala chini duniani chini ya maji, asikisujudie wala kuvitumikia. Maana Mungu anasema atakayefanya hivyo atapatiza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wamchukiao. Kumbe utakapochonga sanamu, utakapokubali ibada ya sanamu, utakuwa unamchukiza Mungu, na ni kitu ambacho Mungu anachukizwa. Sanamu ni kitu gani ambao hawajielewa? Na hata sasa watu wengi wanatumikia sanamu na hawana habari. Watu wengi saa hii wanatumikia sanamu, hata hapa Naisula wanatumikia sanamu, hata hapa Kitengela wanatumikia sanamu, lakini hawana habari. Sasa sikiliza, heri ungekuja kwa mkutano leo, maana ile utasikia next, afadhali ungekuja, afadhali ungekaa nyumbani. Lakini kwa sababu umekuja, vumilia tu, maana ni Biblia. Kama ingekuwa ni gazeti imeandikwa ingekuwa tofauti, ama ingekuwa ni novel imeandikwa ingekuwa tofauti, lakini kwa sababu ni Biblia, tuvumiliane nayo. Mungu akasema usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote, iwe ndovu, iwe kabilioni, iwe mti, iwe kitu chochote, usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Iwe Yesu ambao
Kwani sanamu ni kitu gani? Zaburi 115 mstari wake ni wa pili. Zaburi 115 mstari wake ni wa pili, mtumishi, inasema namna gani?
inasema Zaburi 115 mstari wa pili.
Mstari wake ni wa pili.
Mwalimu, wacha nifike kwa haraka.
Ndio. Barikiwa.
115 aya ya pili.
Sio Yeremia, sio Yeremia, sio Yeremia. Zaburi.
Zaburi 115 aya ya pili.
Ehe. Ndio.
Kwa nini mataifa kusema yuko wapi Mungu wao?
Ndio. Kwa nini mataifa? Pole pole mtumishi. Kwa nini mataifa kusema yuko wapi Mungu wao? Soma.
Lakini Mungu wetu yuko mbinguni,
Mungu wa Kristo, Mungu wetu yuko mbinguni,
alitakalo lote amelitenda.
na alitakalo lote Mungu amelitenda.
Sanamu zao ni fedha na dhahabu,
Maandiko yanasema sanamu zao ni fedha na dhahabu.
kazi ya mikono ya wanadamu.
Ndio.
Zina vinywa.
Sanamu iko na kinywa, iko na mdomo.
Hebu toa hiyo kwanza. Inaleta sijui short gani.
Soma mtumishi.
Kuna speaker zimenyamaza. Bon.
Inasema sanamu zao ni nini? Soma mtumishi.
Inasema sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu.
Ehe. Ndio. Sanamu zao ni fedha na dhahabu. Ndio.
Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazisikii harufu, mikono lakini hazishiki, miguu lakini haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo zake.
Alafu lakini soma, lakini soma, lakini soma, lakini soma, Maliza.
Wasifanyao
Mungu anasema wazifanyao hizo sanamu
watafanana nazo,
watafanana na hizo sanamu.
kila mmoja anayezitumainia.
Anayefanya nini? Kumbe kama unatumainia sanamu, Mungu anasema mwisho wako utafanana na sanamu, utakaa kama sanamu, utakufa, utakaa kama hiyo sanamu, kwa sababu umeitumainia hiyo sanamu. Na Mungu anasema wakati wa kujilia kwako itakuwa namna gani? Yeremia 10 mstari wa 14. Ukitumainia sanamu itakuwa namna gani? Ukitumainia sanamu mwisho wako utakuwa vipi?
Yeremia 10:14.
14. Alafu nikuonyeshe vile watu wanatumikia sanamu hata leo hii, Kitengela hii na hii Naisula, watu vile wanatumikia sanamu.
Yeremia 10 aya 14
Na hii sio mimi nimetoa, ni TV hiyo. Soma.
inasema kila mtu amekuwa kama mnyama, Hana maarifa.
Aha. Ndio.
Kila mfua dhahabu amefedheheshwa na sanamu, na sanamu yake ya kuchonga.
Ndio. Ehe.
Maana sanamu yake ya kuyeyuka ni uongo,
Maana ni nini? Mungu anasema sanamu yake ya kuyeyuka ni uongo, wala hakuna pumzi ndani ya sanamu.
wala hamna pumzi ndani yake, Ni ubatili tu,
Aya, Mungu anasema sanamu ni ubatili tu, ni kazi Ni kazi za udanganyifu.
ni kazi za udanganyifu. Wakati wa kujiliwa kwao
Mungu anasema wakati wa kujiliwa kwao
watapotea,
ni jambo la huzuni sana. Wakati wa kujiliwa kwao, yeyote ambaye anatumainia sanamu, wakati wa kujiliwa kwao, yeyote ambaye anaabudu sanamu, wakati wa kujiliwa kwao, yeyote ambaye anatumaini kwa sanamu, Mungu anasema watapotea.
watapotea.
Jambo la huzuni sana. Mbona upotee wakati unaona uzima? Mbona upotee wakati unaona nuru? Mbona upotee wakati ujumbe umekuja mpaka mlangoni kwako? Kwa nini upotee? Mungu anasema wakati wa kujiliwa kwao watapotea. Angalia saa hii, kuja uangalie, nataka nikuwekee video. Angalia, kuja uangalie, kuja uone hii video. Tunamaliza nayo hii, tukimaliza tunaenda nyumbani, hatutaweka video ingine, ingine tutaweka kesho. Angalia video hii tunataka kuiweka vile watu wengi wanaabudu sanamu, vile watu wengi wametumainia sanamu, na Mungu amekataa watu wasitumainia sanamu. Tayarisha 15:29, kitabu ni kile cha mtumishi yuko wapi? Kitabu cha Matendo ya Mitume. Njoo uangalie. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwema, anataka watu wake wapate kuelewa. Angalia video hii tunapoiweka, ili ipate kukusaidia na ipate kutusaidia.
You will know a woman who has just stepped out of a salon and is happy with the results. A woman who knows she looks good. It's in the way she walks, or the way she looks at you, knowing that it is her hair that has caught your attention.
Ongeza volume kidogo.
That a woman's hair is thus her crowning beauty is undisputable, just as it is undisputable that many will go to lengths to look good, even if it means adding hair extensions, weaves, or wigs to achieve that.
Kidogo tu.
It's your hair. As long as you bought it, it's yours. You own it.
In the ever-busy Haridwar city, 200 kilometers north of New Delhi, India, 30-year-old Umesh Kumar Thakur and mother Gangaben Thakur are having their heads shaven. Their loved one has passed on.
Why you shave hair?
I can pray to God.
And this here is their sacrifice to the gods to rest his soul in peace.
Hello, ma'am. We come all the way from Kenya. Together.
The conversation that is their hair is thus irrelevant, as is the scorching heat on their now balding heads. Their journey, thousands of kilometers from their village, but of a more spiritual kind.
ब्राह्मण सीधा देते हैं, गौदान देते हैं, वस्त्रदान देते हैं, पात्रदान देते हैं। जैसी अपनी इच्छा होगी अपने मन में विचार कर लेना।
A ritual that has attracted over 2,000 priests and millions of people from across the world.
Watu wamekuja kutoa kafara kwa makuhani,
The hair here is said to be thrown into the sacred river Ganges. It is this way that the people truly believe that they have given her their sacrifice in exchange for their prayer requests.
wametoa sadaka kwa sanamu.
However, unknown to most, some businessmen are said to come at the river to collect most of the hair that floats past. Tirupati Temple in India's Andhra Pradesh is not only considered the richest temple in the world, evident even in its structure, but also the world's most visited place of worship. Thousands of pilgrims are said to visit this holy place daily to seek favors from the gods and in exchange offer sacrifices, whether money or precious stones. But there are those unable to pay back through money, those that offer to sacrifice their hair instead. It is they that form the highest number here, as we soon found out.
In a temple where photography is prohibited, we had to pose as clueless tourists to follow the hundreds who waited in line for tonsure, the practice of cutting or shaving hair as a sign of religious devotion and purity, allowing us to take thousands of men and women, people who have no idea where their hair is growing or how much it's worth, but who diligently go under the sharp razor with only the belief that their prayers will be answered.
Watu wameenda kunyolewa, hao wote wanaume kunyolewa nywele. Hiyo haina habari.
Hair that is then sorted, cleaned, brushed and packed by women in hair factories across India. The result? 75,000 kilograms of hair each year, most of which is auctioned at the cost of $35 million, approximately 2.
Angalia hata ukiachia hapo, hii si mpunga wala si mahindi wala ngano. Hizi ni nywele ambazo Wahindi wameenda kukatwa wakati wanatoa kafara kwa sababu ya mtu aliyekufa, na Mungu alikataa usinyoe ndenge za nywele zako kwa sababu ya aliyekufa. Mungu alikataa. Hawa wanatoa nywele zao kwa sababu ya yule aliyekufa, wanaenda wanazitoa sadaka kwa masanamu ambayo yako katika mto unaitwa Ganges. Wanapotoa hapo sadaka, wao wanajua wametolea Mungu wao sadaka. Zile nywele zikisafiri na mto, kuna wengine wamesubiri pale chini na nyavu, wanachukua zile nywele wanaweka kwa chemical, wanachanganya, wanachanganya, zinakuwa ni nywele, zinakuwa parts na zinaletwa mpaka nchi ya Kenya. Wengine wanakuja kuuziwa. Ati unasikia mtu anaenda kwa salon anasema niwekee human hair, anawekea pale na ajui imetoka wapi. Angalia, Mungu anasema ufanye kitu gani? 15:29. Hapo tutakuja kupangia kesho. Kesho ndio itakuwa moto kuliko leo. Kesho ni moto sana. Kesho Mungu ana ujumbe wake ambao anataka watu wasikie, lakini kwa leo Mungu amekataa watu wake wa Kristo kuwa na ushirikiano wote na sanamu. Wewe uko hapa umeweka wigi kwa kichwa ama umeweka human hair kwa kichwa, unajuaje kama yako iko kwa hii gunia iko hapa ama hii ama ile? Unajuaje? Mungu anakuambia kitu gani? Soma mtumishi.
Matendo ya Mitume 15 aya 29.
Ndio Mungu anasema yale,
Yaani mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka za sanamu.
Mungu anasema mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa masanamu. Kwa nini mwanamke uko hapa ukubali kuweka vitu vya sanamu kwa kichwa yako? Angalia mpaka ungoje usubiri ikiwa katika hali kama hii. Huyu ni mtu alienda kuwekewa manywele kwa kichwa chake. Angalia hicho kichwa vile kinakaa, kinatoka mabuu kwa kichwa chake. Huyu ni mtu angalia, mtu anatoka mabuu kwa kichwa chake. Kwa nini usubiri ufike kiwango kama hiki? Mungu anasema yaani ujiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa masanamu. Mungu hataki ibada ya sanamu. Babeli ilikuwa na ibada iliyodamu ya pili, ndio ipate kuwa na ibada ya masanamu, kitu ambacho Mungu hakubali. Na hivi vitu vyote unaona vikifanyika katika dunia, kuweka manywele ile ya ajabu, hata masaloni zimejaa duniani, hizo si za Mungu. Hakuna saloni ya Mungu iko pale, hakuna. Hizo zote ni za shetani. Ndio ameweka pale, ndio watu wadanganywe, watu wadanganyike. Ndio maana watu wameingia katika ibada za sanamu. Mungu akasema ibada ya sanamu ni uongo, na wakati wa kujiliwa kwao watapotea. Tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tutoke katika ibada ya sanamu. Mungu anataka tuondoke katika ibada hizi. Ukisoma kitabu cha Habakuki 2:18 inauliza mti itakwambiaje wokovu ndio mti? Kwa sababu ni sanamu, itakwambiaje? Hivyo Mungu anataka watu waokoe nafsi zao waondoke ndani ya Babeli. Tusimame wale tumeketi ili tuweze kumaliza kwa maombi. Kesho tunakuja kuendelea kuanzia hapo tumeachia, tukiangalia tabia zingine na vile shetani anazidi kuleta ibada zake duniani na vile shetani anazidi kuleta sera zake katika dunia. Mungu anataka watu waweze kuepukana na vitu hivi vyote. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru sana, jioni njema umetujalia kuweza kusikia sauti yako, na kwa hakika Bwana umeweza kunena nasi kupitia kwa maandiko yako matakatifu. Tunakushukuru Bwana kwa ujumbe ambao umetolewa jioni hii, si kwa mapenzi ya mwanadamu, bali ni kwa mapenzi ya Mungu, ili ujumbe upate kueleweka na kufahamika jinsi ulikusudia jioni hii. Bwana, tunakuomba utujalie neema hiyo Hata pia siku ya kesho tunapoendelea na kusikia sauti yako kupitia kwa watumishi wako, Bwana, tunakualika upate kuwa pamoja nasi. Yeyote ambaye ametoka katika mkutano huu na amesikia ujumbe huu, labda umemkwaza, tunakuomba Bwana mujalie kuweza kufahamu kwamba hivyo ndivyo ulikusudia ujumbe uhubiriwe, si kama vile wanadamu wanavyopenda. Jitukuze Bwana, jiimarishe Bwana, mapenzi yako yakizidi kutendeka katika maisha ya kila mmoja wetu, katika manyumba ambayo watu wamesikia ujumbe huu hata wakiwa ndani. Bwana, tunakuomba kwa unyenyekevu, bila kukulazimisha, upate kufanya kituo katika maisha yao, uzidi kuchochea mioyo yao, wazidi kuona kwamba wako katika njia hatari na kwamba unataka watu wapate kuondoka ndani ya Babeli, maana hivyo ndilo kusudio lako tangia milele. Kuwa pamoja nasi tunapotawanyika masaa haya, tukikutana kesho, hatutasahau kulishukuru na kulihimidi jina lako. Mapenzi yako yatimizwe, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.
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 Mbarikiwe sana. Nataka nipeane namba ya simu. Wewe ndio umesikia ujumbe huu ukaona kuna mahali ambapo umekupotea kidogo, nataka nitangaze namba ya simu, unaweza ukapiga ama ukawasiliana nami kwa WhatsApp ili tukapata kusaidiana. 0722 935 429, 0722 935 429. Mubarikiwe sana, tukutane kesho.
Wapendwa, nina tangazo moja ambalo ningependa niliweke wazi. Tumekuja na vitabu. Iwapo unajisikia kwamba ungetaka uendelee na mafundisho haya hata unapokuwa kule nyumbani, tuone mafundisho haya yanakustahili na unasikia kwamba ungependa kujua mambo mengi, tunaomba kwamba uweze kukuja hapa uandikishe jina lako, kisha tuweze kutafutia nakala ya kitabu ambacho kitakuwezesha kujua imani hii ya kweli. Iwapo kuna mtu huyo ambaye anasikia sauti hii na angesema, anauliza nitapata wapi? Tuko pia na kanda, tuko na kanda ya mahubiri haya. Pia unaweza kuja hapa, kanda zenyewe ama DVD zinaenda kwa shilingi 100. Ukitaka kuweka mafundisho haya uangalie vile kitabu cha Danieli kinasema na hadi tumefika. DVD inauzwa shilingi 100. Kitabu tutakupa bure, tutakupa kitabu bure. Elimu hii tumeileta bure. Vitabu ambavyo tunakupa ni vitabu vina gharama, lakini tumeamua tukupe bure ili kwamba usome, ufundishe watu wengine. Wale ambao wanahitaji kama hilo wanaweza piga hatua hapa tuweze kuzungumza na wao kwa karibu. Bwana aweze kuwabariki.
Utaanguka ewe Babuloni, mji ule wa kale, utawaangamiza wengi, ewe Babuloni. Utaanguka ewe Babuloni, mji ule wa kale, utawaangamiza wengi, ewe Babuloni. Utaanguka ewe Babuloni, mji ule wa kale, utawaangamiza wengi, ewe Babuloni. Oh, Babuloni, oh, Babuloni, Babuloni, oh, Babuloni, mji ule wa machafuko. Oh, Babuloni, oh, mtoke kwenye mji huo. Hebu mtoke wote Babuloni, enyi mlo wa Mungu, wala msije kushiriki maovu yake. Hebu mtoke wote Babuloni, enyi mlo wa Mungu, wala msije kushiriki maovu yake. Hebu mtoke wote Babuloni, enyi mlo wa Mungu, wala msije kushiriki maovu yake. Babuloni, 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 mji ule wa machafuko. Babuloni, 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 utawaangamiza wengi. Kimbieni, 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 mtoke kwenye mji huo. Dunia ni sawa na Babuloni, utaangusha wengi. Ni heri twende kwake Yesu atuokoe. Dunia ni sawa na Babuloni, utaangusha wengi. Ni heri twende kwake Yesu atuokoe. Dunia ni sawa na Babuloni,